Atatuongozea kiamu kizuri na kifupi kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Karibu Sheikh Meli.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Naanza yangu kauli kwa jina lake Jalali, aliyemleta Rasuli kuiongoza dunia. Rehma zake azizi zishuke kwa Mwokozi, Mtume wetu mpenzi na ali zake jamia.
اللهم صل وسلم عليه.
Na sahaba zake bora wenye nyoyo za imara, walio kwetu ni ishara kama nyota samawia. Tukisha Mola hamidi na kusalia Ahmadi, tutajia maulidi ya kuzaliwa nabia.
Aswaliwe
Ni mwezi mfungo sita, karne zilizopita, ulimwengu ulipata mtume kumpokea. Mwezi huo mtukufu aliozaliwa sharifu, mji we mtakatifu Maka nchi ya Hijazia. Na mwaka na wabieni aliozaliwa Amin, 571 ya kuzidia. Ulimwengu ulikiza na mwangaza, jina jema wapuuza, maovu wakakamia. Alizawa muungwana na babaye Bi Amina, na babaye Sayyidana alishamtangulia. Na huyu mwana baraka asili yake Afrika, na Saadi ya Punika ni Halima Arabia. Alikuwa na huruma Mtume kwa mafakiri na yatima, na alikuwa na heshima kwa watu wote jamia. Watu mbali na jirani walimuita Amini, kwa kuwa wamuamini kijana wa Hashimia. Ni mja wa sifa hizi aliyetumwa na Mwenyezi, aondoe uchafuzi ulioenea dunia. Na mtume kumsifu ni amri takatifu, kaanza Mola Latifu, na sisi tunafuatia. لما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية، فآن للزمان أن ينجلي عنه صدى صدى. حضر أمه مولده آسيا ومريم في نسوة من الأظهرة القدسية. أخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناء.
يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك يا النبي. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. Bwana Bwana aliyepandishwa mbinguni kakwea, ndiye Bwana, Bwana wa mabwana, aliyepandishwa mbinguni kakwea, twamwona Mola pasina pazia, kwa kulala akimwangalia Nabii.
فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومطلبه.
ومحيا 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 كالشمس منك مضيء، أسفرت عنه ليلة غراء.
صلى الله
ليلة المولد الذي كان للدين سرورا بيوم وانزلاء.
الله.
وتوالت بشرى هواتف القلع عند Vingunguti kwa kiamu kilichokuwa kizuri na kifupi. Mungu awajalie kheri na baraka inshallah. Tuitikeni amin. Tunaomba watu wote tutulie, siku zote mambo huzingatiwa mwisho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wote tulioweza kuhudhuria katika maulidi hii, kwa niaba ya ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Nasr Abdallah na kamati nzima ya maulidi hii, chukue fursa hii kuwashukuru wote tulioweza kuhudhuria kuanzia mwanzo mpaka sasa tunaelekea mwisho. Natambua katika mkoa wetu wa Dar es Salaam leo na maulidi katika maeneo mbalimbali, lakini pia hata katika wilaya yetu. Lakini kwa mapenzi mliyokuwa nayo.
Pamoja na umuhimu wote, anasema akifika miaka 7 mtoto anzeni kumwamrisha swala. Akifika miaka 10 ndo anafanya nini? Anapigwa. Sasa wewe katika kupita pita kwako, pita kwenye madrasa, miongoni mwa madrasa zetu, muone mtoto wa miaka 6 anapopigwa bakora. Lazima tufundishane, lazima tuambiane. Ikiwa muda wa miaka 3 kutoka miaka 7 mpaka miaka 10 wewe huchapi, eh? Tushaelewana mpaka hapo? Unafanya nini? Unaamrisha, unatumia siasa, unamzoesha, unamlea na unamtamanisha, unampendezesha swala la ibada, swala la kuswali. Sasa miaka 3 ishavuka, miaka 4 ndio unafanya nini sasa? Haya, nani kati yetu atamwamrisha mtoto leo jambo alafu kesho ukamkuta hajafanya? Kinachofuatia nini? Kipigo. Sikwambia hata miaka 3, mwaka mmoja haupiti, wallahi mwezi haupiti. Kwa hiyo na walezi na wao walea kwa njia zao, si katika Uislamu. Ikiwa ni mazoea, ndo tulivyoulizwa, ndo tunavyoishi, sawa. Labda uniambie sasa hadithi hiyo haifanyi kazi zama zetu, ni hadithi ime expire labda. Hayo ni mazungumzo mengine. Kwa kumalizia, sitaki kuwachosha. Al-akhlaq, tabia zilizokuwa njema. Mtoto wapishana naye, wewe si mtu mzima, wamwangalia ni yeye akukodolea macho akusalimie. Sisi tulivyolelewa, hata kama humjui unapishana naye, ni mtu mzima, utamsalimia. Sasa wapishana na toto kama sijui ni zombi au vipi, na kuangalia hivi mpaka umwambie wewe hujui kusalimia. Kwa hiyo tuondoke na hili akhlaq, na lazima mashehe tukutane, tukusudie watoto twawalea vipi katika akhlaki zilizokuwa nzuri. Elimu bila ya tabia njema haina faida yoyote, na tabia njema ni dalili ya uchamungu. Ndio maana mshairi akasema, lau kana alilmu duna tuqa sharaf lakana ashrafu khalqi llahi iblis. Lau kama elimu bila uchamungu ingekuwa ndiyo utukufu, basi ingekuwa Ibilisi ni mtukufu zaidi, anayo ilmu. Tuwaleeni kabla ya kuwafundisha, au tuwalee sambamba na kuwafundisha, kuwapa ilmu. Waliokuwa na ilmu wamekuwa wengi, waliokuwa na tabia njema wamekuwa wachache. Watu ubishani, watu mijadala ishi, kila mmoja atakaonekane yeye ndio mwenye ilmu, liyubahi bihi ulama. Mtu anatafuta ilmu ili abishane na wenye elimu. Kwa hiyo naomba niishie kwa hapa, na masheikh wangu watanisamehe kwa pale nilipokosea, watanifundisha inshallah. Wa ila huna yaktafi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum, jazakumullahu khairan.
صفاته الأحدية أن يكون له فيها نظائر وأشباه. يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأشر فضله من استشهده واستهدى. أسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت شك دجى. توصلوا إليك بشرف الذات المحمدية.